Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za kanisani?
Nzuri.
Ni asante sana kwa kuwa wewe ni mwanafunzi wa hapa kanisani.
Amina.
Unazifahamu hali za Mungu?
Ndiyo.
Wajieleza kwanza, anatoka anaitwa nani, anatoka kanisa gani, mchungaji nani?
Hali za Ehe, niambie ziko ngapi?
Zipo tano.
Ya kwanza naifahamu, ya pili?
Mungu ni mkweli.
Mungu ni mkweli. Sasa nisikupeleke huko. Na wewe kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Benedict John.
Unasali kanisa gani?
Kanisa la Shule Pentecost Church of God.
Aha. Wewe unafahamu nini kuhusu yani Mungu anavyokutendea au Mungu yani Mungu kwa ujumla wewe unafahamu nini?
Mungu kwa ujumla mimi nafahamu kwa kuwa yeye ni muwazi, yeye ni mkweli, yeye anaweza yote.
Eh, ndio. Mm,
Pia anatenda mambo makuu.
mm. Na alishawahi kukutendea mambo makubwa?
Ndiyo.
Na wakati Mungu anakutendea mambo makubwa, wewe ulijifunza nini?
Najifunza kuhusu kufuata kama vile Mungu anavyotuelekeza ili tupate kuishi katika roho na kweli.
Mm, mm. Asante sana, ninashukuru. Mpe mic mwenzako hapo ili tuendelee kuzungumza na mwingine hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za kanisani? Kwa majina unaitwa nani?
Karen Henry.
Unatoka kanisa gani?
Shule Pentecost Church.
Aha, sasa kama tuangalie kule kamera, maana tunachukuliwa kwenye live. Na wewe unaitwa Karen, si ndio?
Ndiyo.
Unafahamu nini kuhusu Mungu? Tukisema kwamba Mungu yupo, wewe unaelewa nini?
Sababu ya matendo yake makuu
Kwa sababu ya matendo yake makubwa. Ehe. Sasa matendo makubwa yapi?
alivyoniwezesha nilivyofaulu mtihani wangu.
Amekuwezesha umefaulu mtihani.
Mtihani.
Je, unaamini kwamba Mungu anaponya?
Ndiyo, naamini.
Unaamini? Alishawahi kukuponya?
Ndiyo.
Ehe. Lakini sasa wewe kama Karen, takriban sasa kama miaka kama mwaka mmoja tuseme umekuwepo hapa kanisani unajifunza pamoja na watoto wenzako. Wewe mpaka sasa umeshika kipi ambacho walimu wako wamejifunza na umeelewa nini mpaka hapa?
Nimeelewa kusoma Biblia kwa sababu Biblia inatupa mambo mengi katika akili zetu.
Eh, eh. Ongeza sauti kidogo eh.
Sababu Biblia inatupa mambo mengi katika akili zetu, imetuwezesha tunamjua Mungu, inatuwezesha tuongeze maarifa ya Yesu.
Eh. Mm, mm, eh. Mhm. Na wakati huko tunaendelea kuzungumza wote hapa, naomba tuwe tunaangalia kamera pale tu, ili sasa tunapoendelea. Na umesema kwamba umefahamu kumjua Mungu. Sasa kama umefahamu kumjua Mungu, sasa nikuulize swali lingine. Hivi karibuni kulikuwa na mitihani ya kufahamu kwamba wewe unaelewa kile ambacho walimu wanakufundisha. Ulielewa nini wewe? Au ulifahamu nini kwenye ile mitihani ambayo ulikuwa unafanya?
Nilifahamu kuwa nikisoma mambo ya Mungu naweza nikafanya mambo makubwa zaidi ya haya.
Eh, eh. Ehe, kwamba unaweza ukafanya mambo makubwa zaidi ya hayo, na neno la Mungu linatuweka wazi kwamba ukimtegemea Mungu utafanya mambo makubwa zaidi ya hayo. Sasa ukiletewa mtu ambaye ni mgonjwa, kwa kuwa Mungu yupo ndani yako, unaweza ukamwombea akapona.
Ndiyo, naweza kwa sababu namwamini Mungu.
Unaweza, unamwamini Mungu. Lakini wewe unaweza kumwombea mgonjwa akapona,
Ndiyo, kwa sababu namwamini Mungu, jina lake linaweza mambo yote.
kwa kuwa Mungu anaweza mambo yote. Aha. Na kwa kuwa Mungu anaweza mambo yote, sasa endapo imetokea kwamba labda mzazi wako anaumwa, wewe unamwamini Mungu, unaweza ukamwacha mama aendelee kuumwa au unaweza ukamwombea?
Hapana, naweza nikamwombea kwa sababu Mungu, maana yeye neno lake linasema wekeni mikono juu ya wagonjwa nami nitawaponya.
Mm. Mhm. Kwa hiyo unaweza ukamwombea Mungu akamponya.
Ndiyo.
Aha. Sasa kwa wale ambao wanatutazama, maana tuko live kama nilivyowatangazia. Sasa Wewe unajifunza nini kwa yale ambayo unaelewa kwamba yani ni Mungu ana mambo mengi, lakini nataka uniambie yale ambayo wewe unayaelewa, kama unaelewa vifungu, kama unaelewa Biblia, kama unaelewa maombi, kama yani unieleze kwamba jinsi unavyoelewa wewe mpaka sasa.
Kwa sababu ninaelewa ndio, kwa sababu hofu ya Mungu ipo ndani yangu, naweza nikafanya kitu chochote, hata kuomba.
Mm, mm,
Tukisema kunena kwa lugha, nina uwezo kwa kunena kwa lugha, kwa sababu Roho wa Mungu yupo ndani yangu ananiongoza.
mm, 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 mm,
Pia tunasoma katika kitabu cha 23 Zaburi, nayo nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, siwezi kupungukiwa na kitu chochote.
mm, mm,
Yesu ananiongoza, lakini atanilaza katika kandokando ya majani ya malisho mabichi.
mm.
Nina uwezo wa kumwabudu Mungu na akanifanya kuwa ndiye mchungaji wangu, anaweza akanichunga hadi mwisho wa siku za dunia.
Ndio. Aha. Na unaelewa hapo.
Ndiyo,
Okay. Na labda tukuulize na wewe kwamba wewe unaelewa nini mpaka sasa ulivyofundishwa na unajua nini kuhusu Mungu?
Kuona ongoza kwa fedha chini.
Mimi najua kuhusu
Fanya mtulivu wote.
Sauti kidogo. Mm, mm,
Mungu, mimi namuelewa
Unaonya lakini unapiga kelele.
mm,
kwa sababu amenifanyia mambo mengi katika maisha yangu.
Utazama sura ni ya upole.
mm,
Ameniwezesha mpaka umri huu nilipofikia, ameniwezesha familia yangu bado ipo salama.
mm, mm. Aha. Na labda nikuulize jambo lingine.
Hao wanaenda nyinyi angalia
Wewe kama Karen, Mungu amekulinda, umekuwa umefikia mahali pale, lakini pia kuna wazazi wengine hawawathamini watoto.
niwaulize maswali.
Unakuta anapopata mtoto anaona kwamba ni heri yule mtoto amtupe tu au amfanye kitu kibaya, lakini wewe mzazi wako amekulea mpaka umefikia hapa, unakuwa na neno la kuongea juu ya mzazi ambaye amekulea mpaka umefikia hapa?
Nyosha mkono, simame
Ndiyo, namshukuru Mungu kwa sababu
Eh, eh,
Hivi Yesu alizaliwa mji gani?
mpaka nilipo hapa hakuwahi kunisemesha mambo mabaya, hakuwahi kunitukana,
eh, eh,
Yesu alizaliwa mji gani?
ndio. Mhm,
na mimi pia sijawahi kumdharau.
ndio. Na Biblia inasema kwamba waheshimu wazazi wako ili upate kuishi
Miaka mingi.
miaka mingi.
miaka mingi.
Mwingine
Ni kweli unawaheshimu wazazi miaka mingi?
Ndiyo, kwa sababu hapa
Eh, mm,
mji gani?
nilipofika ni kwa neema ya Mungu. Pia naombea Mungu kitu ambacho ninaongea juu ya mzazi wangu, na naomba kwa Mungu mzazi wangu apate kuishi maisha marefu ya furaha na amani.
mm, ndio. Aha. Na mzazi akikutuma unaweza kufanya?
Ndio, kwa sababu ni Mungu amesema tuheshimu wazazi wetu kwa kuwa ili tupate miaka mingi ya kuishi, kwa sababu tujifunze kupitia Mungu
Mama yake na Yesu
Mm,
ili siku za mwisho Mungu atakaporudi na sisi tuwepo, ili apate kutunyakua twende mbinguni pamoja na yeye tukafurahi.
Kataa. Usiite mwalimu wala nyosha mkono wako hapo Esther.
mm. Aha. Nashukuru sana. Na wewe unajua kusoma Biblia?
Ndiyo.
Alipozaliwa
Hebu niambie vifungu viwili vitatu ambavyo wewe umevisoma tu tofauti na vile ambavyo umefundishwa na walimu ambao wewe unavisoma tu umevikariri na umevielewa.
baba yake Yesu alikuwa nani?
Kitabu cha kwanza ni Mathayo 7:7, nayo nasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
Mm,
Alikuwa anaitwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
mm,
Kitabu cha pili ni Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Yesu alianza kazi akiwa na miaka mingapi? Kazi ya
Ndio maana wazazi wetu wanatulea katika njia ya kumjua Mungu, nasi hatutaiacha kamwe.
akiwa na miaka mingapi? Eric, miaka 10.
Tutajifunza kupitia Mungu, tutafanya mambo mengi ya Mungu.
Lakini Yesu kazi ya
mm. Kitabu kingine?
Kitabu kingine
kuanza kuponya na kufufua alikuwa na miaka mingapi?
ni Yohana sura ya kwanza
Mm, mm,
Hicho
mstari wa Yohana sura ya kwanza nayo
Esther, miaka.
mm,
Hebu tuwapigie makofi wao miaka
inasema
mm,
mingine 30. Waliojibu wote tuwapashie. Pasha, pasha.
nitasoma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, nayo
Mpaka mkono wako uchoke. Wewe mpaka kupasha
mm,
inasema hapo mwanzo Mungu
kupita. Pasha. Haya, moja mbili tatu, soma
nitasoma Mwanzo 1:1.
mhm,
tena tena
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
kwamba Yesu alianza kazi akiwa na miaka 10 na ngapi?
mm,
Mungu alituumba sisi ili tupate kumtumikia yeye, na maana Roho yake ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji.
Lakini kazi ya kuponya, kufufua alikuwa aifanya akiwa na miaka vizuri sana.
Hata yeye alikuwa ni mwema, akaumba viumbe hai ili wapate kuishi, wapate kumwabudu. Hata sisi ambapo tukichoka tukiwa tumemgeuka Mungu, hata tukiwa tumemdhihaki,
Na hii ni kwa sababu gani nimekumbuka hivi? Esther,
mm.
viumbe hai watainama na kuinuka na kumsifu mbele zake.
Yesu kumaliza vizuri lakini kuwa makini Na
Amina.
Amina.
hii kuwa na kumbukumbu ni kwa sababu tulikuwa tuwafundisha kwenye TBC, ndio
Labda nikuulize kitu kimoja. Yesu wakati anazaliwa, Biblia inasema kwamba wakati Herode anatangaza kuua wanaume wote, Lakini tukaona kwamba Mungu akamuondoa eneo hili akampeleka sehemu nyingine.
ndio. Naona bado
Lakini sasa swali langu ambalo mimi nataka nikuulize, Yesu alifundisha, aliingia hekaluni, sawa? Unakumbuka?
Ndiyo.
Aliingia hekaluni akiwa na miaka mingapi?
12.
Na wewe unakumbuka kwamba alikuwa na miaka 12?
Hiyo yote ilikuwa ni kazi ya Yesu.
Ndiyo.
Na aliingia hekaluni, alifundisha kina nani?
Akakua, akaanza kazi.
Hebu rudia swali lako.
Kama
Alifundisha, aliingia akiwa na miaka 12 hekaluni, aliingia akifundisha kina nani?
nimeonya mara ya mwisho.
Aha.
Akiwafundisha wachungaji,
Labda tusaidie wewe.
Akiwafundisha wachungaji, manabii na wazee wa kanisa mbalimbali.
Umemsikia? Anasema akiwafundisha kina nani?
Hivi katika kazi ya Yesu aliweza kufufua watu wangapi?
manabii, wachungaji na watu mbalimbali.
Kusoma kwenye Biblia, Yesu alifufua.
Sasa swali langu, sawa, mtumishi wa Mungu hapa, swali langu liko hivi kwamba Yesu alifundisha manabii, wazee, yani wakuu wa dini, alifundisha watu wengi.
Alifufua watu wangapi? Wawili. Wawili.
Sasa kuna kitu alikiongea kwamba baada ya kufunua Biblia alisemaje baada ya kufunua Biblia?
Lazaro, si ndio? Mama mjane, si ndio?
Eh? Kuna kitu alikizungumza pale, unaweza kunisaidia kukizungumza? Eh? Baada ya kusimama, yani tuseme kama madhabahuni, akachukua kitabu akakifungua, kuna maneno yale aliongea, unaweza kuyakumbuka?
Lazaro na yule mtoto wa mama mjane.
Eh? Labda nikusaidie. Alisema hivi kwamba nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, si ndio?
Pigeni makofi Yesu.
Umekumbuka kama tumepewa mamlaka?
Ndiyo.
Ehe. Sasa naendelea kuuliza swali, labda wewe unisaidie hili swali ambalo Yesu aliingia hekaluni akafundisha, akasema kwamba nimepewa mamlaka duniani na mbinguni, kwamba amepewa mamlaka na Mungu, kwamba yeye amepewa nini?
Mimi nafahamu
Mamlaka na Mungu. Lakini pia nikuulize swali lingine, sawa?
Ndiyo.
Baada ya Yesu kumaliza, sawa, kufundisha, aliondoka wapi?
nani aliyeweza kumpiga Goliath?
No? Tusaidie, labda huyu anaweza akawa anakumbuka.
Alienda katika mto ambayo mtumishi wa Mungu aliyekuwa akiitwa,
Ni
kama sijakosea, kubatisha Yohana, alikwenda kubatizwa.
Je,
Alitoka hapa akaenda kubatizwa.
Daudi alimpiga Goliath kwa kutumia nini?
Okay. Na tunaona Yesu alifundisha akiwa na miaka mingapi?
12.
10 na ngapi?
12.
12. Okay.
Jiwe na nini kingine?
Sasa kama alifundisha miaka akiwa 12, wewe una miaka mingapi?
Kobeo.
11.
Wewe una miaka mingapi?
9.
Na miaka 9.
Mwalimu, samahani, mimi pia nina swali kwako.
Aha. Aha.
Yesu alianza kuhubiri akiwa na miaka mingapi?
Daudi alipompiga Goliath
Alianza
Kuhubiri akiwa na miaka mingapi?
baadaye alimpata Simba,
kuhubiri.
Eh,
alimshinda Simba.
Okay.
Je, alitumia upanga wa nani?
Kwa kukufahamu, kwa kukufundisha, unaweza kumsaidia kumjibu swali hilo kama Yesu alianza kufundisha akiwa na miaka mingapi?
Alitumia upanga wa Goliath kushinda huo huo. Upanga wake
Haya. Yesu nikusaidie. Wakati Yesu ametimiza miaka 10 na ngapi? 18. Sawa. Akaanza kuhubiri. Sawa?
Ndiyo.
Alianza kuhubiri, alianza kufundisha watu. Tunaona kwamba mpaka anachukuliwa akapelekwa sehemu moja inaitwa jangwani ili akajaribiwe na nani?
Na shetani.
Ajaribiwe na nani?
Na
kujenga safina.
Kwa sauti na nani?
Shetani.
shetani.
Okay, na shetani.
Mwalimu, yeye miaka 30 Yesu
Ehe.
Alijenga safina kwa kutumia nini?
alipotimiza miaka 30 alikuwa akifanya nini?
Alipotimiza miaka 30 alikuwa anafanya nini? Si ndio? Unaweza kutusaidia swali hilo kulijibu? Yesu ametimiza miaka 30 alikuwa anafanya nini? Aha.
Utabatisho. Alikuwa anawaponya watu ambao walikuwa wana magonjwa na wana matatizo.
Alijenga safina kwa kutumia nini?
Aha. Sasa labda niwasaidie watumishi wa Mungu. Wakati Yesu ametimiza miaka 30 alikuwa akifundisha watu. Sawa?
Ndiyo.
Alikuwa akiendelea Biblia inasema kwamba alikuwa akiendelea kukua katika hekima na kimo, akiwafundisha watu, akiwaelekeza watu. Biblia inazungumza kwamba mpaka anachukuliwa anapelekwa huko kujaribiwa. Ni vile ni vipimo. Lakini labda wewe ulishawahi kujaribiwa? Hamjapitia majaribu. Wewe ushawahi kupitia majaribu?
Ndiyo.
Jaribu lipi?
Nilikuwaga kipindi hicho nilikuwa chekechea, lakini mama alikuwa ananiambia naenda shule, siku nyingine kitu tumbo lilikuwa linanisumbua, lakini mama alipoweka mkono juu yangu na kuniombea tumbo lilipona. Ilikuwa kila siku linasumbua hadi kwenda shule, wiki inapita nashindwa kwenda shule.
Na wewe ulishapitia majaribu?
Ndiyo,
Jaribu gani?
kipindi mama yangu alivyokuwa anaumwa,
Tutazame kamera kule.
tuliteseka sana kumsaidia mama apate dawa.
Sasa watumishi wa Mungu, hata ukiumwa au hata ukipata na shida yoyote, au ni majaribu, kwa sababu unashindwa kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Kwa mfano, ukiwa unaumwa huwezi kwenda shule, si ndio?
Ndiyo.
Ukiwa yani una labda unajisikia vibaya, huwezi ukafanya chochote kwa kuwa hiyo nayo ni shida au ni changamoto. Sasa watumishi wa Mungu, kama tunavyoendelea kuongea, maana tuangalie pale tusisahau, sawa?
Ndiyo.
Tusisahau kuangalia pale, kwa sababu Mungu yeye anatupenda sisi, sawa?
Ndiyo.
Kama sisi watoto wadogo.
Ndiyo.
Sasa nataka niwaulize swali lingine ambalo ni la msingi. Sasa kwa kuwa tunajifunza, si ndio?
Ndiyo.
Tunajifunza, tunawaambiaje watoto wengine ambao hawajamuelewa Mungu wala hawataki kujifunza kuhusu huyu Mungu ambao sisi kama watumishi wa Mungu tunamtumikia? Tuwaambieje nini? Tuwaambieje? Tuseme nini?
Tunaweza tukawaambia kuhusu hata kama ukikutana na mtoto Muislamu unaweza ukamwambia ukamwambia hata maneno ya Mungu, ukamsomea vifungu kadhaa, hata ukamwambia Mungu ni mwema, hata unaweza ukamwambia asipoteze hekima na utumishi katika kumtumikia Kristo. Amina.
Na wewe unasemaje?
Mimi nitakachoongea kwa watu ambao hawamtumikii Mungu, na washawishi wamtumikie Mungu, sababu Mungu hata kama wakiwa na majaribu, Mungu anaweza akawasaidia katika majaribu hayo, anaweza akawapitisha katika magonjwa na misukosuko.
Sasa mtumishi wa Mungu, labda nisaidie, wanaweza wakawa sio Waislamu, si ndio?
Ndiyo.
Lakini wapo tu mtaani wanacheza, wanazurura, hawataki kukusanyika kama sisi tumekuja hapa kukusanyika ili tujifunze. Wewe unawaambiaje watu kama hao?
Cha kwanza nitapenda kumsomea Biblia. Cha pili nitakwenda kumtajia vitabu vya Biblia. Cha tatu nitakwenda kusoma vitabu kadhaa. Cha nne nitafanya maombi juu yake. Cha tano nitakachomshauri asipoteze imani ya Kristo katika maombi na asipende kuzurura mtaani kwa sababu kinaweza katokea kitu chochote kibaya kikamkuta. Apende kumtumikia Mungu hata atakapokutana na majaribu, atakapokutana na kitu kibaya, Mungu huwa pembeni yake, Roho Mtakatifu humuongoza, huwa ndani yake. Amina.
Wewe unawashauri nini?
Mimi kwanza nitamwombea kwa Mungu, kisha nitamtajia vifungu vya Biblia ambavyo navijua, na tatu nitamwaminisha kwamba amwamini Kristo.
Sasa watumishi wa Mungu, wakati naomba tuangalie hawa watoto wenzetu hapa, sawa? Hawa ni watoto wenzetu ambao tuko nao mahali hapa na tunajifunza, na kila siku tunakuja hapa tunajifunza.
Ndiyo.
Lakini sasa sisi ni wakubwa kidogo, sawa? Kama tunavyowaona hawa ni watoto, lakini yule ni pale yupo mwalimu pale, sawa? Sasa mimi ninategemea, sawa, na natamani sana nyinyi kwa sababu wewe umesema una miaka mingapi? 9. Wewe una miaka 10 na ngapi? 11. Sasa ifike mahali sisi tukibadilika, sawa, kwa sababu tunamjua huyu Mungu aliyetuokoa, tunaweza tukaambukiza ile roho ya Mungu ambayo sisi tulionayo, ili hawa watoto wadogo zetu hawa, ili na wao waendelee kumjua Mungu zaidi. Sasa ningeomba hata siku nyingine, sawa, unapokuwa nyumbani Unaona, kama una mdogo wako unakaa chini unamfundisha neno la Mungu. Tunajifunza yaani kwamba kumtumikia Mungu ni pamoja na kukaa na watoto. Ukiwa na wadogo zako kama wawili watatu, unakaa nao unawafundisha neno la Mungu, si ndio?
Ndio.
Yaani unakaa nao unawafundisha, si ndio mtumishi wa Mungu?
Ndiyo.
Unakaa nao unawafundisha watoto kama hawa. Oh, hata siku nyingine unaweza ukaongea na mwalimu kama mwalimu, leo ninatamani nifundishe watoto wadogo na mimi ni, yani unakuwa kiroho kama watoto wadogo.
Ndiyo.
Sawa?
Pia tunaweza tukashauri hata katika familia kuna vitu ambavyo vinatendeka usiku wakati wa kulala. Cha kwanza kupenda kuabudu, kumtegemea Mungu. Cha pili kupenda kusoma neno na kulielezea neno la Mungu jinsi lilivyo.
Ndio.
Cha tatu kupenda yani kukaa vizuri katika maombi, kutokuthamini kitu kingine chochote zaidi ya Mungu na maombi basi.
Wewe unasemaje?
Mimi nawashauri wazazi wa familia zetu tuwe tunaomba wakati wa usiku, kwa sababu shetani anaweza akaja akazingira nyumba yako akaharibu kila kitu na malengo yako ambayo unafanya.
Ndio.
Kwa hiyo nawashauri waombe, wafanye ibada usiku ili malaika waje wawafunike, wawajaze Roho Mtakatifu.
Ndio. Aha. Na watumishi wa Mungu, mimi ninashukuru sana kwa kuwa tulikuwa tuko live tunajifunza mambo mengi, na lakini kabla hatujahitimisha katika eneo hili, nipende kufahamu majina ya kila mmoja, maana tunaona hapa watoto wapo wamesimama hapa, si wanaimba wala nini, hata sielewi. Lakini sasa sisi tuendelee na kipindi tu, wakati tunaendelea kuhitimisha mwisho. Kwa majina yako unaitwa nani?
Karen.
Karen. Na wewe unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Venlite George.
Asante sana. Lakini watumishi wa Mungu, hii ni huduma ambayo tumeianzisha, lakini hata Jumapili tutaendelea nayo, lakini lengo kubwa tu ni kuendelea kufahamu kila mmoja kwamba tufahamu uelewa wa mtu, si ndio watumishi wa Mungu?
Ndio.
Na tunapokuwa hivi live, kwa sababu itafika kipindi tutakuwa tunaonekana huko duniani, sawa, tunatangaza Injili kwa kutumia vyombo vya habari kama hivi tunavyoshuhudia.
Amen.
Niwashukuru sana kwa sababu mlikuwa nami, niwashukuru sana. Naomba tuendelee na kipindi, tukamsikilize mwalimu, alafu endeleeni, tutaendelea baadaye, na Mungu awabariki sana. Labda mna neno lolote la kuzungumza?
Ndio. Mimi ninapenda kushukuru mwalimu kwa kuwa walimu mnatufundisha mambo mengi, hata tunapopitia katika majaribu walimu mnapenda kutushauri. Kuna wakati wanafunzi wengi hapo tulipo kanisani mtu anapenda kutoroka kanisani akaenda kucheza, akaacha huku ibada inaendelea, akasema mwenzake anakuja kumwambia, anaambia achana na mimi, sipendi nini urafiki. Kuna muda mwingine mtu anaenda akaambia hivi, wewe unaweza kuwa rafiki yangu hata rafiki wa Yesu pia, kwa sababu Yesu anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Naweza nikamshauri hata mwalimu anatufundisha vitu vingi pia. Yesu alitupenda pia hata akatuita hata mbinguni, akatutoa mbinguni kuja hapa ili tuje kuwafundisha watu wengine ambao bado hawajitambua, hata wadogo zetu ambao wapo wadogo pia. Tunapenda kuwashukuru walimu kwa kuwa mlikuwa nasi kipindi chote. Baba, tunapenda kujifunza hapa, tunapoenda kumalizia kipindi hichi tulichokuwa pembeni, mmependa kutufundisha, hata wengine wanaosumbua mmetuweka pembeni, tunajifunza maneno ya Mungu. Amina.
Amina, amina.
Mungu awabariki.
Amina, amina. Na mtumishi wa Mungu hapo utakuwa na neno la shukrani.
Ndiyo. Sababu walimu wametuwezesha mpaka hapa tulipo.
Ndio.
Ni wao waliotusomesha mambo ya Mungu.
Amina. Ninawashukuru sana watumishi wa Mungu. Tunaweza tukaenda kukaa pale ili tuendelee na ibada.
Amina.
Amina, amina. Na kwa majina naitwa Steven Samwel, ambapo nilikuwa ninazungumza na watoto ambao wako katika eneo la Shilo, na nikiripoti kutoka kanisa la Shilo. Mimi kwa majina ni Steven Samwel kutoka Steven TV. Ninawashukuru, Mungu awabariki. Amina.